Hello ladies and gentlemen, how you doing? I hope you are doing okay and God is blessing you. Karibuni tena kwenye DienaAcademy Highlight, sehemu ambayo ni muhimu sana kwa wewe mjasiriamali kwa njia ya kidijitali, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo utapata taarifa, utapata elimu, lakini sio hivyo tu, itakusaidia wewe kuwa na engagement sahihi na ujasiriamali kwa njia ya kidijitali, kwa sababu tunajua ujasiriamali kwa njia ya kidijitali ni sekta ambayo inahitaji vitu vingi viende kidigitali, na taarifa ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho itakusaidia kuwa na reaction sahihi, kujua nini ufanye ili kukuletea matokeo mazuri unapotaka kuengage na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Ndio maana sisi kama DienaAcademy hatutoi tu elimu ya bure, lakini tunakupa taarifa ya vitu tofauti tofauti ili tuweze kujua duniani huko kuna kitu gani, especially kwenye ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali, ili wewe pia kwa nafasi yako ujue unaweza kureact vipi uweze kucapitalize na kuepuka riski ambazo hazina msingi. Sasa leo hii kuna swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara kadhaa, nikaona leo nitolee ufafanuzi. Kumekuwa na wimbi la baadhi ya makampuni ya kitapeli kwenda kufanya matangazo kwenye vyombo vya habari vya kuaminika ili uweza kujipatia wateja. Sasa watu wamekuwa wakiniuliza issue kama hii, vyombo vya habari inatakiwa viwe held responsible au imekakaaje na inakuwaje vyombo vya habari vya kuaminika kama kipindi fulani nakumbuka ITV walifanya matangazo ya Kalinda, inakuwa kuwaje wanakuwa wanatangaza vitu ambavyo ni utapeli? Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo ningependa kuvichambua vizuri. Unajua, tunapokuwa tunasema kwamba kampuni inaenda kufanya matangazo sehemu fulani, kwanza kabisa naomba niwakumbushe kwamba kuwa na vyeti vya usajili wa kiserikali, sijui BRELA, TRA pamoja na whatever, yani tuseme kama BRELA na TRA, BRELA na TRA haimaanishi kwamba hicho kitu ni halali, kwa sababu mtu anaweza akaenda kusajili. Tunajua BRELA per day yanasajiliwa makampuni mengi sana, na siku hizi ukisajili BRELA maana yake moja kwa moja na TRA rekodi zako zinakuwepo. Sasa usajili haimaanishi kwamba wewe huendi kutapeli. Kuna mtu, makampuni mengi sana ya kitapeli yana vyeti vyote vya usajili, leseni, BRELA na TRA, lakini hiyo sio kigezo pekee cha kuweza kuconfirm kwamba hawa watu sio matapeli, kwa sababu wanachokifanya kwenye makampuni yao wewe na mimi hatujui kama ni kile ambacho wamekisajili au la. Sijui kama tumeona vizuri. Kwa hiyo vyombo vya habari mara nyingi wanapotaka kupublish kitu wanaweza wakauliza legitimacy ya biashara. Okay, tukianza kuchambua scenario hii, nafasi ya vyombo vya habari, tunaweza tukaangalia katika makundi mawili. Namba moja, mwandishi wa chombo cha habari kinapokuwa kama publisher. Sasa publisher hapa inakuwa kama ni jukwaa la matangazo, na mara nyingi inakuwa sio wajibu wao kuchunguza kama biashara inakuja kufanya tangazo ni ikoje, inafanyaje kazi, inakuwa sio wajibu wao. Lakini kama kutakuwa na ushahidi wa malalamiko au ulaghai kwa namna moja au nyingine, ni vizuri media ikafanya uchunguzi kabla ya kubroadcast hilo tangazo. Manake ule ushahidi wa malalamiko kama itaonekana ni kweli, manake hawawezi kufanya tangazo ya hiyo biashara hata kama kazi yao wao ni kubroadcast peke yake. Lakini akiwa kama publisher, yeye hana sababu au hana ulazima au haihitajiki kuchunguza kama hiyo biashara ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu yeye ataangalia tu alipo pesa yake ya matangazo, lakini pia kuwe na documents kujua kwamba hiki kitu anachokitangaza ni kitu ambacho kimesajiliwa kisheria. Kwa hiyo akiwa kama publisher, yeye hawezi kuwa na nafasi ya kwanza kujaji biashara unless otherwise kuwe na ushahidi wa malalamiko au ulaghai, inatakiwa awe mwangalifu, lakini si kwamba ana uwezo wa kuchukua hatua yoyote au na nafasi yote ya msingi ya kujaji kama biashara ni yenyewe au sio yenyewe. Lakini kama akiwa ni mshirika wa biashara, yani akitaka akifanya endorsement, unajua kuna wakati mwingine mtu ana media inafanya endorsement ya biashara kwa maana ya kuwa kama partner, yani anaielezea kwa undani, anaidadavua, anaielezea kwamba ikiwa media itatangaza kwa namna yoyote itaonyesha kuunga mkono hiyo biashara, kwa mfano kufanya mahojiano ya biashara bila kufanya uchunguzi wa kina, inaweza ikawajibika kisheria in case hiyo biashara itageuka utapeli. Kwa mfano media mtu akaenda kutangaza biashara alafu akamtengenezea na interview nini, aweze kuclarify, aelezee na nini. Kama biashara itakuwa utapeli kwa namna moja au nyingine, kuna uwezekano media ikawa held responsible, kwa sababu kama walikuwa wanafanya mahojiano, manake tayari wana details za kutosha kuhusiana na hiyo biashara. Unapofanya mahojiano lazima ujiridhishe na kile unachoenda kukibroadcast kwa jamii. Kwa hiyo in case kama wamefanya mahojiano, naelezea na vizuri, kama hiyo biashara itageuka ya kitapeli, manake obvious kama mtu ataamua kuchukua sheria akafanye akashtaki kwamba hawa ndo waliendorse hii biashara, kuna uwezekano mkubwa hiyo media inaweza kuwa held responsible. Sasa Of course watu wengi wanafanyaga maamuzi kwamba biashara ikisajiliwa inakuwa inamaanisha uhalali kimaadili. Unajua halali kisheria ni usajili, lakini halali kimaadili ni ile uhalisia wa kufanya kitu ambacho umekisajilia serikalini. Sasa unaweza ukawa na cheti cha BRELA, cha TRA, hata leseni, lakini uhalali kimaadili hauletwi na hivyo vyeti, ila unaletwa na uadilifu wako kwenye kufanyia kazi zile registration. Kama nilivyosema, kampuni mengi ya kitapeli yamefanya registration, lakini haimaanishi kwamba usajili unamaanisha uhalali kimaadili. Manake uhalisia wa kile unachokifanya kutokana na usajili wako, hiyo ni uhalali kimaadili. Kwa hiyo uwepo wa vile vyeti haimaanishi uhalali kimaadili, ila ni uhalali kisheria. Sasa umesajili kitu fulani, je, unafanya hicho kitu unachokifanya kwenye uhalali wa maadili? That is a question. Sasa ndio maana sasa vyombo vya habari vinapaswa, namba moja, kuangalia rekodi ya kampuni. Kwa mfano, kama kutakuwa na malalamiko kutoka kwa watumiaji, ni vizuri wakajihakikishia kabla ya kubroadcast kitu chochote. Lakini kitu cha pili, kufanya uchunguzi wa msingi kabla ya kufanya matangazo. Kama issue ambayo ni inaenda kugusa jamii moja kwa moja ambayo ni sensitive, ni vizuri vyombo vya habari vikajifanyia utafiti kujiridhisha na nini ambacho wanaenda kuripoti. Na ndio maana kwenye vyombo vya habari vya wenzetu huko nje, sekta au matangazo ya biashara ya opportunities za kiuchumi, kuna vipindi specific kabisa ambavyo vinafanya mtu fulani ambaye anauelewa na kile kitu kinachoenda kuongelewa pale ndio afanye mahojiano, afanye due diligence kabla hakijapelekwa hewani. Lakini sasa unakuta sehemu nyingi kwa mfano Tanzania, labda pengine kutokana na hali yetu ya uchumi sio nzuri, unakuta mtu akishalipa hela ya matangazo wanamuuliza maswali ambayo atamfanya yule mtu ajimwage kupata wateja, lakini hawamuulizi kwa maana kwamba kuweza ku dig down kujua exactly nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo at the end of the day, unakuta sasa hata watu ambao wanaandaa vipindi hivi mara nyingi huwaga wanaenda straight tu kwa kuangalia malipo ambao watapata, lakini hawana nafasi ya kufanya uchunguzi. Inawezekana pia sio kosa lao, kwa sababu pengine knowledge yao haiwaruhusu kuweza kujua kipi ambacho wataenda kukichunguza. Nadhani kuna time hata tushaona, if not TBC, kuna watu walienda kufanya mahojiano wakiongea kitu afu kikaja kikafa. This is something ambacho it has to do with the dignity ya waandishi wa habari, lakini pia ni brand ya hiyo kampuni ya media kuangalia namna gani wao watakuwa na deliver information na kuweza kufilter ni information gani ambazo zinapaswa ziruke kupitia media yao. Lakini sio hicho tu, ni vizuri pia vyombo vya habari vikajitahidi kushirikisha vyombo kama TCRA, FCC pamoja na BOT kwa masuala ambayo yanahusiana na fedha, kwa sababu unakuta mtu mwingine anafika anasema mambo ya uwekezaji kwenye fedha au anafanya biashara ya fedha whatever. Au yani kama ni kitu ambacho unaona unaenda kukibroadcast alafu hauko na uhakika nini ambacho kitaenda kufanyika, ni vizuri ukaconsult boards kama TCRA, FCC pamoja na BOT ili uweze kujipatia uhakika kwamba je, unachoenda kukibroadcast is it consumable and safe for the consumers? Kama sivyo, ni bora ukaacha kuliko kujiharibia reputation, kwa sababu doubts kama hizi especially kwa media kubwa ambazo zinaaminika na watu inakuwa ni kitu changamoto, kwa sababu unajua, kwa mfano mimi nimezaliwa kwetu Njombe, Njombe kijijini kabisa huko Ludewa huko. Sasa kule unakuta exposure yetu sio kubwa sana. Sasa mtu akiona taarifa iko labda ITV, yeye ana confirm tu kwamba tick, na ndio maana unakuta hata hawa watu ambao wanaandika habari za uongo uongo, hawa wanaandika habari za kijingajinga, unakuta anachukua ile tunasema nini, yani kwa mfano Millard Ayo anavyokuwa anaandika habari, kuna namna yake ambayo anaiandika ile habari. TBC wana namna yao, ITV wana namna yao. Sasa ili anaangalia chombo ambacho kinaaminika, anaandika hivyo, ndio maana mbona kama Millard Ayo huyu, unaona? Sasa watu hawaamini kwa kuchambua taarifa, wanaamini unachokiongea wewe, na ndio maana vyombo vya habari ni muhimu sana wakawa wanachukua nafasi ya kulinda jamii, especially inapokuja kwenye masuala kama ya, kwa sababu wimbi la matapeli linazidi kuongezeka na wanatapeli wakiwa na confidence simply because wanapata nafasi ya kufanya hivyo, afu they have an escape route. So nadhani ni muhimu sana kama unaona kufanya uchunguzi au kama records huwezi namna ya kuzipata, ni vizuri ukaenda kushirikiana na TCRA, FCC pamoja na BOT kwa ajili ya kuweza kujua labda kwa undani nini ambacho kinazungumziwa. Lakini pia nadhani nitoe rai hata kwa waandishi wa habari ambao wanafanya interview pamoja na sekta kama hizi za uchumi, wajifunze, kwa sababu teknolojia inakuwa, vitu vinabadilika. Kwa hiyo unapokuja na mtu anakuja kutangaza biashara yake, hata kama unamfanyia mahojiano, usimuulize kwamba yeye ajieleze aweze kupata watu, lakini muulize maswali ambayo atafanya wewe pia uweze kuelewa na kusaidia watu wengine. Ikiwezekana mpige maswali hata ashindwe kujibu, ili ujue kabisa kwamba huyu ni mwongo au ni mkweli. Dig down na usiende kuuliza maswali kabla hujafanya research. Unapoenda kufanya interview ya kitu fulani, Make sure umefanya research ya kutosha, ili unapofika pale unamuuliza maswali, unaweza wewe mwenyewe ukaongea ukajua kama huyu ni mwongo au ni mkweli, kwa sababu for example industry kama ya blockchain, ecosystem yake nzima imezungukwa na watu ambao hawana uelewa kabisa. Ni watu ambao wanaweza kufanya marketing na kutaka commission, lakini uelewa ni mdogo. Kwa hiyo wanaweza sana kuongea terminology, smart contract, unajua lele lelele, NFT and all that, lakini ukiangalia, ukikutana na mtu kama huyo ukakaa naye ukamuuliza ana muda gani kwenye industry ya blockchain ecosystem kama kwenye crypto kwa mfano, atakwambia nina miaka zaidi ya 10, lakini miaka ya zaidi ya 10 unakuta amelukaluka fursa zaidi ya 80, yuko hapa yuko pale, yani hana consistency ya msingi ya kusema kwamba anaweza kukaa na mtu akamuelekeza kwamba bwana, mimi nimekuwa hapa kwenye hii biashara kwa miaka labda 7, nimepata hivi hapa, nimefanikiwa hapa, nimeona changamoto. Yani hana ile clear explanation ya analysis kwamba katika hiyo engagement yake ya miaka 7 anaweza akaleta experience gani kwa watu. Sana sana tu utakuta ni mtu wa kuhemka na kutafuta commission kwa watu, adanganye pale apate commission, which is very shame na it's very bad to be honest. Na hiyo kitu mimi huwa inanikata sana, kwa sababu inafanya industry ionekane kama ni industry ya matapeli na mambumbumbu. Kwa hiyo ni vizuri pia waandishi wa habari mkajitahidi kupata elimu na kuweza kujua ni nini ambacho mnaenda kupromote ili mwepushe zile disappointment. Probably sio nafasi yenu kuweza kuchunguza sana hivyo vitu, kwa sababu nyinyi kazi yenu ni kuangalia kama kisheria kitu kiko sawa na wanalipa labda wanalipa hela kwa ajili ya matangazo, then wewe unaendelea na majukumu yako ya kumhoji mtu. Lakini sasa je, mawasiliano mmoja anakusaidia wewe na yeye au yeye anamsaidia yeye kupata watu? That is something I think ambacho is a self measure ambayo expert wa medias wanatakiwa waichukue. Lakini kitu kingine, sheria ambazo tunaweza tukaziangalia, nilikuwa najaribu kuchambua chambua sheria hapa, nikaangalia kuna kanuni ya TCRA ya maudhui ya mwaka 2020 ambapo media inapaswa kushirikisha matangazo, kuhakikisha kwamba matangazo hayana udanganyifu, lakini pia inaweza kuwajibika ikiwa itatangaza biashara inayopotosha umma. Sasa hapa kidogo nitakiwa tuwe makini kwamba ndio maana pale nikasema kwamba ni vizuri pia media kabla haijafanya matangazo ifanye due diligence ya kujua hicho kitu kinachozungumziwa ni kitu cha namna gani. Yaani tusahau kuhusu kwanza hela, twende kwenye swala la kuempower jamii. Sasa kama wewe ni mtu ambaye una deliver information kwa ajili ya consumers, ni muhimu sana kuweza kufanya due diligence, usipotoshe watu. Unaona, kwa mfano kuna kampuni kwa mfano hapa imekuja kipindi kile kutoka Kalinda, wanafungua application sijui unakuwa una reorder vitu kupeleka wapi afu upate faida. That's is not, yaani unajua kitu kimoja ambacho binadamu lazima tujue ni kwamba hakuna biashara ya miujiza duniani. Ujio wa teknolojia unabadilisha tu namna zile biashara zinazofanyika, lakini haubadilishi misingi ya biashara. Kama nilikuwa naenda kununua kitu sokoni, basi nitatumia platform kununua, lakini haimaanishi kwamba naweza nikawa nabonyeza tu hivi napata hela. Huo ni ujinga, na ni vizuri pia tukazidi kubadilika, kwa sababu saying something on digital haimaanishi imebadilisha ile essence ya namna vitu vinavyofanyika. Imebadilisha tu namna vinavyokuwa managed na operated, lakini ile essence ya service inavyofanyika inakuwa ina maana ile ile, kwamba if I want to buy something ni make profit out of sales, it's going to be the same thing, ila tu labda pengine saizi sitatoka hapa kwenda Kariakoo kununua kitu nilete hapa, nitaposti tu, mtu atanunua alafu atafanywa delivery. So that's how the things are changing. Kwa hiyo kwenye sheria ya maudhui ya TCRA ya mwaka 2020 wamejaribu kugusia kwamba unaweza ukawajibika kama utatoa taarifa ambayo itapotosha umma. Kwa hiyo nadhani pia iwe ni muhimu sana kwa vyombo vya habari kujaribu kuangalia. Pia sheria ya ulinzi wa mtumiaji, wanasema Consumer Protection Act. Ikiwa media inahusika kusambaza matangazo ya ulaghai, inaweza kuwajibika kwa kushindwa kumlinda mtumiaji. Kwa hiyo kuna engo ambayo mtumiaji wa media, yani yule mtu ambaye anapokea taarifa kutoka kwenye media, kama ataona hajalindwa na taarifa ambazo zilikuwa zinatolewa. Ndio maana nikasema unapokuwa unafanya interview na mtu ambaye anakuja kuongea biashara, usimfanyie interview kwa maana ya kumempower yeye aonekane anajua vitu. Ni vizuri ukasoma ukapata taarifa na ukawa na information za kutosha kabla hujaenda kumhoji, ili mahojiano yako yale yaende kusaidia jamii, ile yasimuempower tu yule mtu, kwa sababu hujui kama anachokiongea ni kweli ni cha uongo. Kwa hiyo tujenge tabia ya kujifunza na kujua dunia inaenda sehemu gani, ili tuweze kutengeneza trust. Hata kama tunakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanaamini kwa kuona taarifa kwenye chombo fulani, basi iwasaidie, isiwapotoshe, kwa sababu tunajua dunia hii asilimia zaidi ya 80 ni watu ambao hawawezi kufanya analysis, ni watu ambao wanaamini kwa kuangalia social approval au kwa kuangalia vyanzo fulani. Akiona kule anasema basi mimi nishaamini, kama wale wamesema basi. Na ndio maana hata wezi wanatumia loophole hizo hizo, kwa sababu wanajua watu wengi si watu wa kufanya due diligence. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu ambacho inatakiwa pia kiangaliwe. Lakini pia kuna sheria za makosa ya mtandao kwamba ikiwa biashara ni ya mtandao na media imesaidia kusambaza taarifa zake, inaweza kuhakikisha kushirikishwa katika uchunguzi. Unaona? Sasa Media inaweza ikahusika katika uchunguzi in case ilihusika katika kusambaza taarifa kuhusiana na hiyo biashara. Kwa hiyo kuna namna fulani ukiangalia hapa media bado haziko directly kwenye kuchunguza, lakini zinaweza zikawa responsible katika mazingira fulani kutokana na hizi sheria ambazo ziko hapa. Sasa tukiangalia hapa anasema kwamba je, media inawezaje kuwajibishwa kisheria? Sasa ili ikiwa ilikuwa inajua au ilipaswa kujua kuwa kampuni ya kitapeli lakini bado ikatangaza, inaweza kuwajibika. Yaani kwa mfano kampuni kawa ina taarifa kwamba kuna kitu kama hiki ambacho si sawa, au ilitakiwa kufanya due diligence kutokana na taarifa ambazo inapokea kutoka kwenye feedback za watu, lakini still wakaamua kufanya matangazo, manake hapo wanakuwa wanaweza kuwa na uwajibikaji wanaotokea kufanya, kwa sababu walikuwa wanajua na wao wana mamlaka au wana nafasi ya kuprotect consumers, lakini waliamua kufanya matangazo wakiwa wanapokea taarifa ambazo sio nzuri kuhusu biashara husika. Lakini pia media inaweza ikahusika in case kama ilitangaza kwa njia ya kupotosha au kutoa uthibitisho wa uhalali wa kampuni hiyo, inaweza kuwa ni sehemu ya lawama pia, kwamba mfano kampuni imeenda kutangazwa labda kwenye media fulani, alafu ile media ikaanza kutangaza lile tangazo as if kama wana uhakika na kile wanachokiongea kwamba hii kampuni ni uhakika kabisa, hamwezi kupoteza, ewe kijana changamkia fursa, sijui na nini na nini. Kama amefanya hivyo, manake it's possible au ni yuko kwenye nafasi ya kuweza kulaumiwa kwa sababu yeye pia ameshiriki kwa kupotosha kupitia uthibitisho ambao alikuwa anautoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hizo code ili kuweza kusaidia jamii ya watu wawe cautious, kwa sababu ndio maana unakuta hata sometimes kwa mfano bia wanaitangaza bia sijui, lakini nakwambia onyo ni hatari, usinywe na kuendesha, iuzwe kwa miaka chini ya 18. Pia sigara kwambia ni uvutaji wa ovyo wa sigara ni hatari kwa afya, kwamba anakupa disclaimer kwamba hata kama unaenda kufanya itokee, lakini make sure unajua hiki. Lakini kama ingetokea ile tangazo linawekwa pale hafu isiwekwe onyo kwamba hii ina shida, maana yake una uwezo wa kuwashtaki kwa sababu hawakuweka disclaimer. Sio kama unaelewana vizuri. Ndio maana kwa mfano hata mimi nafundisha sana kuhusu mambo ya digital entrepreneurship, nafundisha sana elimu, lakini huwa kwenye video zangu zote nimeweka disclaimer kwamba mimi sio financial advisor, kwamba mimi naweza nikakuelekeza bwana, biashara za cryptocurrency ziko hivi, unaweza ukafanya hivi, changamoto zake ziko hivi na hapa iko hivi, lakini sina mamlaka ya kukwambia sasa wewe kauze kiwanja uchukue hela huku ufanye huku. Hiyo ni kazi ya financial advisor, not my job. Yaani mimi sitakiwi kujua wewe unatoa wapi pesa, unapangilia vipi. Mimi ninachotakiwa kufanya wewe na kufundisha kwamba ujue hiki kiko hivi, kiko hivi, faida zake ziko hivi, hasara zake ziko hivi. Lakini siwezi kuchukua mamlaka ya kwanza kukuhakikishia kitu ambacho au kukupangia kitu ambacho sio sehemu yangu. That is the reason why kwenye account zangu zote nimeandika I'm not a financial advisor. Sasa kitu kingine kiko hivi. Kama itatokea kampuni imezingatia taratibu zote za kisheria, kwamba ile kampuni inayokuja pale imezingatia kampuni za kisheria, ikaja pale ikatangaza tangazo vizuri kabisa, lakini baadaye ikageuka kuwa ya kitapeli. Sasa hapo media inakuwa haihusiki. Unaona, sijui kama tumeona vizuri. Kama kampuni ikihusika, media ikihusika kwenye kutangaza na kuthibitisha uhalali wa hiyo kampuni, halafu ikawa ya kitapeli, hapo kunakuwa na shida. Lakini kama kampuni ilikuwa imekuja pale imefuata taratibu za sheria zote vizuri, wamefanya due diligence, wamejiridhisha kwamba iko sawa, lakini baadaye kampuni ikageuka kuwa ya kitapeli, sasa hilo zinakuwa sio kosa la media, hawawezi kulaumiwa kwenye scenario kama hii. Lakini kwa kumalizia tu hii makala ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya kusaidia watu kupata elimu ili kuongeza awareness na precautions kwenye kufanya maamuzi, vyombo vya habari vina wajibu wa kuchunguza kiasi fulani biashara wanazozitangaza, hasa kwa sekta hatarishi, kwa mfano mambo ya uwekezaji, mambo ya cryptocurrency, forex, lakini pia na biashara zote za mtandaoni kwa ujumla. Kusajiliwa kwa kampuni haimaanishi kwamba biashara ni halali. Sio naona vizuri, kwa sababu kimaadili inaweza ikawa haifanyi hivyo. Kwa hiyo kusajiliwa kwa kampuni haimaanishi kwamba hiyo biashara ni halali. Inaweza ikawa ni halali kisheria, lakini kimaadili ikawa haiko halali. Kwa hiyo media inaweza kuhusika kwa namna moja au nyingine kama ilihusika kwenye inaweza kuhusika kwenye lawama kwa namna moja au nyingine kama ili play part kwenye kupromote kitu ambacho kimeenda kupotosha au kusababisha damage kwa jamii. Kwa hiyo hili swala lima la ulinzi wa jamii kwa consumers ni vitu ambavyo vinahitaji uhusiano wa hizi sekta zote. Kuna sekta za kisheria kama hizi TCRA, BOT, polisi na kadhalika, lakini pia kuna sekta za kitaarifa kama hizi media pia nazo zinatakiwa ziplay part, lakini pia wewe consumer ni vizuri pia ukawa umetengeneza utaratibu mzuri wa kufanya maamuzi yenye taarifa, which means usifanye kitu kwa sababu kimesemwa.
Nadhani nilitoa mfano ukiangalia kwenye taarifa zangu hapa nyuma, rais wa Argentina aliposti kitu ambacho kimesababisha watu wakaibiwa pesa nyingi sana ndani ya masaa 24. Almost tuseme alifanya fraudulent endorsement. Sasa hiyo inakuja kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba sasa kama rais kaposti kuna nini tena? Hapa kuna hela hapa. Shwa, kumbe mwanangu umeingia kwenye mkenge. Kwa hiyo ni vizuri pia on your personal level, kabla hujafanya maamuzi fulani, especially inapokuja swala zima la hela, ukajiridhisha nini unachoenda kufanya kina faida gani, kina hasara gani, na kinafanyika vipi kwenye uhalisia. Kwa sababu usipojua hivyo vitu, kuna nafasi kubwa sana unaweza ukajikuta umepoteza pesa alafu unaanza kujilaumu, lakini kujilaumu kwako kunakuja baada ya kufanya kitu which is not good. Kwa hiyo tujitahidi sana kutengeneza mazingira mazuri kwamba biashara ni logic. Kuna watu wengine wanaambiaga hii biashara haina riski kabisa. Tuache huo ujinga. Duniani hapa hakuna biashara yoyote ambayo haina changamoto. Hautakuja kukutana na hicho kitu hata siku moja. Every business is having some sort of challenges. Lakini kuna biashara nyingine zina possibility kubwa ya faida kuliko hasara. Sasa hizi ndo tunazitaga ni opportunity kwa mjasiriamali, lakini huwezi ukakaa ukaanza kudanganya kwamba hii biashara haina riski kabisa. Nonsense. Yaani hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Naitwa Anthony Mlelwa, ni mkurugenzi wa DienaAcademy. Niko hapa kwa ajili ya kudeliver DienaAcademy Highlight. Tuendelee kusikiliza na kusubscribe channel yetu ili tuweze kupata elimu, lakini tuweze kupata proper engagement kwenye ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Tukutane tena wakati mwingine. Chao.